Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi ya Nilikupenda Ukanitenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Mtunzi ni Miss Mukhsumi. Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve. Najma alimuita mama yake kwa taharuki, ndipo mama yake akasimama na kucheka sana na kumwambia, najua jinsi gani ulivyokuwa mpumbavu, ila nakuhakikishia kama hujampata Karim nitakurudisha leba. Najma alitoa macho na kumtazama mama yake asiamini maneno ya mama yake. Mama, nadhani unajua jinsi gani nampenda Karim na siko tayari kumkosa, lakini kwa nini unanitolea maneno makali na vitisho namna hii? Mama, kuna ulazima gani wa kumuua Naya? Kumbuka ni dhambi kubwa sana mama. Mama, sipo tayari kumuua Naya. Ni rafiki yangu kipenzi na nahitaji kumsaidia mama. Kwa nini unataka nitende dhambi mama? Mshenzi wewe, hivi umetoa wapi ujasiri wa kujibizana na mimi? Unajua nimekutoa wapi wewe? Ngedele mkubwa wewe. Hivi kabla hajaendelea, ghafla mlango ulifunguliwa akaingia baba Najma. Mama aligeuka kisha akaachia tabasamu. Karibu baba Najma. Baba Najma alimtazama Najma kisha akamtazama mama Najma. Uso wa Najma ulionekana wenye kimbunga cha dhoruba lililodhoofisha bashasha ya sura yake. Mama Najma, kuna nini hapa? Mama Najma alijichekesha kisha akamgeukia Najma na kumkonyeza, kisha akamgeukia baba Najma na kumwambia, hamna kitu isipokuwa ni hofu tu alionayo binti yako kwa mchumba wake Karim. Baba Najma alimsogelea Najma na kumuuliza, upo sawa? Ndiyo baba. Usijali mwanangu, Karim anaendelea vizuri tu, ondoa hofu, sawa? Sawa baba. Baba Najma alielekea chumbani, ndipo mama Najma alimsogelea Najma na kumwambia kwa sauti ya chini, baba yako amenitengenezea pesa nzuri sana baada ya kukupata wewe. Bado zamu yako kunitengenezea pesa. Acha upuuzi wako. Kesho saa 11 alfajiri uwe kwa Naya kufanya nilichokwambia. Mama aliondoka zake na kumwacha Najma akimshangaa. Najma aliingia chumbani kwake huku akiwa na hofu moyoni. Tafanya nini mimi? Ina maana nikimuua Naya nitaolewa na Karim? Vipi kama nisipompata Karim? Kwa nini nimuue rafiki yangu? Najma alijiuliza maswali mengi sana na kukosa majibu. Lakini mbona kama kweli Karim anampenda Naya? Nahisi kuna kitu kati yao, nami sipo tayari kumkosa Karim hata kidogo, alijisemea Najma moyoni, kisha akakisogelea kioo na kujiangalia. Ina maana mimi ni mpumbavu, nilipoteze penzi langu kwa Karim? No, nitafanya kila niliwezalo kwa ajili ya kutetea penzi langu. Najma aliamua kuvaa ukatili ili atetee penzi lake kwa Karim. Ni kijana mmoja ambaye alikuwa akimpenda sana. Ni kijana ambaye aliuteka moyo wake, hakutaka kumpoteza. Aliamini endapo atampoteza Karim, basi moyo wake utadhoofika sana. Alijiuliza, mapenzi ni nini? Ni kitu gani ambacho kimenifanya nishindwe kujizuia? Najma alijitupa kitandani na kuanza kufikiria jinsi ambavyo moyo wake ulivyodata kwa kijana Karim, kijana mtanashati asimwambie mtu. Nakupenda sana Karim. Alikumbuka kauli yake siku ambayo Karim alikataa kufunga naye ndoa. Sikutaki Najma, hivyo ni mwanamke gani usiyesikia? Nimesema nahitaji kupumzika. Alikumbuka kauli ya Karim. Najua ni ngumu sana kurudisha moyo wako kuwa na amani. Nimeteseka sana tangu nitengane na wewe. Naya, narudia, naomba unisamee. Alikumbuka siku ambayo Karimu alipiga magoti kwa Naya akimwomba msamaha. Roho ilimuuma sana Najma, aliumia sana Najma. No. Ametengana naye? Hakuwa na furaha baada ya kutengana naye? Yes, mama yuko sahihi. Naya na Karimu walikuwa na mahusiano huko nyuma, alijisemea Najma ambaye alikuwa akigeuka geuka kitandani. Nakupenda sana Karim. Mwenyezi Mungu naomba unisamehe kwa hiki ninachotaka kufanya. Nashindwa kujizuia mbele ya Karim. Nampenda sana tena sana. Machozi yalimtoka Najma kisha akafumba macho na kulala. Siko sawa kabisa baba Nusra.
Mama Nusra alimwambia mumewe Alhaji ambaye alikuwa anavua saa yake na kumgeukia. Nini tatizo? Alhaji alikaa kitandani kisha akamtazama mkewe ambaye aliongea.
Binti yangu Naya, sijui yuko wapi. Naumia sana kila nikikumbuka. Sijui anakula nini muda huu. Sijui anaishi wapi mwanangu.
Usijali, Mungu atamlinda. Ipo siku tutakutana naye.
Hapana Alhaji, mwanangu ameteseka kwa muda mrefu sana. Sijaiona sura yake miaka zaidi ya 20. Ni kama hadithi ya kusimuliwa baba Naya. Mwanangu anateseka sana.
Alhaji alijiinamia chini akikumbuka siku ambayo alimfukuza binti yake. Nasema toka paka wewe, kabla sijafumua ubongo wako nguruwe wewe. Alhaji alifoka huku pembeni akiwa mkewe ambaye alimsia asimfukuze binti yao.
Usimfukuze mtoto baba Naya, mtoto wako ni wako tu, mwache, usimfukuze, hakujua alitendalo.
Alhaji alimgeukia mkewe na kumzaba makofi mfululizo kisha akamwambia, hata wewe unaweza kuungana na kinyau chako shwaini wewe. Siwezi kuchezea kafiri kwenye utukufu wangu. Naya, toka, nitakulipua sasa hivi. Alhaji alifyatua risasi juu na kumfanya Naya apige ukunga. Baba! Naya alikimbia. Alhaji alinyanyuka toka kitandani na kusimama huku akishikilia kiuno chake. Alijua wazi kitendo alichokifanya kwa binti yake hakupaswa kufanya. Alishindwa kuzuia hasira zake, alishindwa kutumia busara kwa binti yake. Mtoto akiunyia mkono haupaswi kuukata, alijisemea moyoni mwake. Masikitiko yalikuwa makubwa upande wa mama Naya.
Najua nimechelewa kumwokoa mwanangu. Najutia kumwacha mwanangu aondoke peke yake. Nasikia uchungu ninaposikia mwanangu anateseka. Najua sisi ndio sababu. Hakuna binadamu angefanya makosa duniani, hata mimi. Hakuna binadamu asiyefanya makosa duniani. Hata mimi niliwahi kuwakosea wazazi wangu, lakini hawakunifukuza. Maskini mwanangu, sijui kama atanisamehe zaidi ya miaka 10 sasa sijakutia machoni.
Mama alisikitika sana. Alhaji alimkumbatia mke wake na kumwambia, tutamtafuta.
Naomba kesho twende tena pale alipokuwa anaishi, huenda amerudi.
Walikubaliana na kupanga siku inayofuata waende nyumbani kwa Naya. Siku iliyofuata saa 11 kamili, Najma pamoja na vijana wanne walifika nyumbani kwa Naya na kusukuma mlango kwa nguvu na kuvunjika, kisha wakaingia ndani moja kwa moja hadi chumbani kwa Naya. Vijana waliingia na kusogelea kitanda na kutoa mashuka yote pasipo kumuona Naya. Yuko wapi? Waliulizana, ndipo kijana mmoja akamfuata Najma ambaye alikuwa sebleni amevaa baibui na nikabu. Hayupo.
Unasemaje?
Najma alishtuka na kufunua nikabu aliyovaa usoni. Hayupo.
Mungu wangu, tuondokeni haraka.
Haraka wakatoka eneo hilo na kuingia garini. Almanusura ile wanaingia garini tu, askari walifika, ndipo Najma akatoka mbio na gari kujiepusha na kesi. Ashura pamoja na askari waliingia hadi ndani na kuangalia mazingira. Baada ya muda askari wakaongea kidogo na Ashura kisha wakaondoka.
Mungu mkubwa sana Naya, huwezi amini majambazi wamevamia nyumba yako.
Ashura alimwambia Naya kupitia simu, ndipo Naya akamuuliza,
Majambazi?
Ashura alimeza funda la mate na kumwambia,
Baada ya wewe kuondoka sikupata usingizi tena. Nilikaa macho muda mrefu sana, na ilipofika saa 11 nikaamua kutoka nje ili nielekee bafuni. Lakini wakati natoka nilishtuka baada ya kuona watu wakisukuma mlango wako kwa nguvu. Ndipo nikajificha na kupiga simu kumpigia mwenyekiti na kumpa taarifa. Namshukuru Mungu, mwenyekiti akatoa taarifa kwa askari wa mtaa sungusungu, wakaja kuangalia usalama. Naya, tumefanya vizuri kuamua ulale hotelini.
Ashura alimwambia Naya ambaye alishangaa na kumuuliza,
Vitu vyangu viko salama? Ndiyo, isipokuwa mlango tu umevunjwa. Naomba unilindie na kama kutatokea tatizo tuwasiliane. Sawa, usijali. Baki salama. Usijali, safari njema ya mafanikio. Amina.
Ashura alikata simu kisha akatabasamu na kuingia ndani kwake. Hatimaye kulipambazuka, Naya alifika hadi uwanja wa ndege akiwa na mabegi yake. Aliwahi sana, hivyo hakuwaona wenyeji wake. Aliamua kutafuta sehemu ya kukaa. Alikaa kwenye kiti huku akiangalia mazingira ya hapo. Alikumbuka mbali sana.
Alikumbuka zamani akiwa anamsindikiza mama yake wakati anakwenda nje ya nchi kibiashara. Taswira ilimjia akiwa na baba na mdogo wake wakimsindikiza mama yao. Walionekana wakiwa na furaha sana.
Mama, natamani na mimi siku moja nisafiri kama wewe kwenda nje ya nchi.
Naya alimwambia mama yake.
Usijali mwanangu, ipo siku utasafiri kama mimi. Weka ndoto yako moyoni, fanya jitihada, utatimiza ndoto yako.
Naya alitabasamu kisha akamwambia mama yake,
Na kuahidi mama, lazima nitasafiri kama wewe. Tena siku nitakayosafiri nitakukumbusha kauli yangu.
Mama alitabasamu na kumwambia,
Ni rahisi sana, lakini ni ngumu. Mungu akupe wepesi mwanangu.
Mama alimkumbatia binti yake kisha akambusu pamoja na mdogo wake Nusra na kuwaaga. Ilikuwa ni furaha sana, lakini iligeuka kuwa machungu kwa Naya baada ya kukumbuka tukio hilo.
Naya
alishtuka baada ya kuitwa na kushikwa bega, ndipo haraka akafuta machozi na kumgeukia mtu aliyemuita. Alikuwa ni mwanadada mzuri mwenye hadhi ya juu.
Abe, hutakiwi kuwa mnyonge. Hii ni safari ya mafanikio yako. Acha kuwaza unayowaza kwa sababu ni mabaya, yanakunyima raha. Tabasamu, hakika wewe ni malkia, ulikuwa unatafutwa muda mrefu.
Maneno ya dada huyo yalimtoa kwenye dimbwi zito la mawazo na kumfanya Naya atabasamu.
Asante.
Naya aliitikia na muda huo alichukuliwa na dada huyo na kwenda naye upande wa kukaguliwa. Baada ya kukamilisha hatua zote zinazotakiwa kufanywa, Naya pamoja na dada huyo walikutana na Muidini na muda ulipofika walipanda ndege na kuanza safari.
Samani binti, tulikuwa tunamuulizia Naya.
Mama Nusra pamoja na mumewe Alhaji walifika hadi nyumbani kwa Naya na kukutana na Ashura ambaye alikuwa akimpatia maelekezo fundi wa kutengeneza mlango.
Naya, ninyi kina nani? Binti, kwanza tuambie Naya tumemkuta. Hayupo. Unapajua mahali alipo?
Aliuliza Mama Nusra.
Samani jamani, naomba mjitambulishe nyie kina nani?
Mama alimsogelea Ashura na kumwambia,
Usiwe na hofu binti, sisi ni wazazi wa Naya.
Ashura aliangusha funguo chini kwa mshtuko baada ya kuambiwa hivyo. Mama aliziangalia funguo chini na kumtazama Ashura ambaye aliwauliza,
Wazazi wa Naya? Mungu wangu.
Alistaajabu sana Ashura, ndipo mama akamtazama Alhaji kisha akamuuliza Ashura,
Yuko wapi Naya?
Ashura aliwatazama kisha akawaambia,
Naya yuko njiani kwa sasa, anaenda South Africa.
Mama aliweka mikono kichwani kisha akamuuliza,
Anakwenda kufanya nini?
Ashura alitabasamu na kumwambia,
Amepata ajira ya upishi huko South Africa.
Alhaji alimtazama Ashura kisha akamwambia,
Nashukuru sana binti.
Akamshika mkono mkewe ili waondoke, lakini mkewe akauvuta mkono wake na kumuuliza Ashura,
Anatarajia kurudi lini binti yangu mpendwa? Na je, South sehemu gani? Na hajakuachia mawasiliano? Sijui chochote mama, ninachojua mimi ni hivyo kwamba anakwenda South Africa. Pole sana mama, siku zote naye aliwakumbuka sana.
Mama aliweka mikono kifuani na kutingisha kichwa kwa masikitiko. Ashura roho ilimuuma vibaya mno na kuondoka mbele yao.
Siku zote walikuwa wapi? Leo ndo wanajifanya wanampenda mtoto wao. Hawajui kama anateseka kama yatima kwa sababu ya kukosa huruma kwa binti yao. Mungu msaidie Naya huko aendako. Ni bora alivyoondoka mapema kuliko kukutana na hawa watu ambao wangemuongezea machungu.
Alijisemea Ashura huku akielekea nyumbani kwake.
Tuondoke Mama Nusra,
Alhaji alimwambia mkewe ambaye alikuwa akiishiwa nguvu na kumshika mkono, kisha wakaingia ndani ya gari na baada ya muda wakaondoka zao.
Mama, sijafanikiwa kumpata Naya,
Najma alimwambia mama yake ambaye alikunja sura na kumwambia,
hakikisha unampata na kummaliza.
Najma alikuwa kwenye wakati mgumu sana na kutamani kumuondoa duniani Naya licha ya kwamba walikuwa marafiki wakubwa hapo awali.
Halo, Hassan.
Najma alipokea simu kutoka kwa Hasani.
Karimu anaendelea vizuri na sasa hivi amezinduka, anaongea na wazazi wake wodini.
Najma alitabasamu kisha akamuuliza,
Umeshaonana naye? Hapana, nasubiri amalize kuongea na wazazi wake ndio nionane naye.
Basi sawa, utanitafuta baada ya kuonana naye. Sawa, hamna shida.
Hasani alikata simu na muda huo wazazi wa Karimu walitoka wodini, ndipo Hasani akafika wodini kwa Karimu.
Pole sana rafiki yangu. Asante, ndo dunia, nimeikosea nayo inaniadhibu. Hutaki kusema hivyo. Unakosea Karimu. Ninachokosea nini Hasani? Malipo ni hapa hapa duniani. Kuongea hivyo hakusaidii chochote ndugu yangu. Unajua nikwambie kitu Hasani? Naam, nakusikiliza.
Karimu alikoa kidogo huku akisikilizia maumivu kisha akamwambia,
Ujinga wangu umeniponza Hasani. Katika maisha yangu niliwahi kuwa na mwanamke mzuri sana tena mwenye vigezo vyote ambavyo nilikuwa navihitaji, lakini nilikuwa mjinga, nikamtesa, sikumjali wala sikusikiliza hisia zake. Nilikuwa napenda kumuona jinsi anavyolia kila siku kwa ajili yangu, nami nikazidi kumuonyeshea dharau. Sikutaka kumruhusu ajione yeye ni mzuri sana. Niliamini atanisaliti. Kwa maana hiyo ni kwamba sikujiamini.
Karimu alitazama pembeni kisha akafumba macho kusikilizia maumivu na kuendelea.
Ukweli nilimpenda sana, lakini sikumlinda. Nilishindwa kumtetea na kumshushia thamani yake. Nilimpotezea muda wake, na baada ya muda nilishtuka baada ya kutomuona nyumbani. Aliondoka na kuniachia maumivu. Bado nampenda, natamani hata nipewe sekunde moja nimrudishe maishani mwangu. Si mwingine bali ni Naiya. Mungu wangu, unasema?
Mtu mmoja alishtuka baada ya kusikia kauli ya Karimu. Mtu huyo alikuwa mlangoni amesimama akisikiliza bila wao kujua. Alirudi nyuma haraka haraka na kukaa kwenye benchi kwenye korido. Alikuwa ni kaka yake na Najma.
Ina maana mama yuko sahihi. Mungu wangu, Karim bado anampenda Naiya. Vipi kuhusu dada yangu Najma?
Alijiuliza kaka yake Najma. Alinyanyuka na kutoka nje ya hospitali kisha akapanda gari lake na kumpigia simu mama yake.
Mama, tumefeli. Karim bado anampenda Naiya.
Kaka yake na Najma alimwambia mama yake kupitia simu, na ndipo mama yake naye akamwambia,
Mimi nalijua hilo tangu zamani. Cha msingi tufanye namna ya lazima ili Karimu amuoe Najma, la sivyo mpango wetu hautatimia.
Mama alimwambia kijana wake kisha akakata simu. Alionekana kuchukizwa sana, ndipo akaamua kutoka na kwenda sehemu anayojua yeye. Moja kwa moja alifika hadi nyumbani kwa Naiya. Alizunguka nyumba ya Naiya na kukosa mtu. Wakati anataka kuondoka, ghafla Ashura alitokea akiwa anatoka dukani. Ashura, Mama Najma alimuita.
Mama.
Ashura alimkimbilia Mama Najma na kumkumbatia.
Mama, siamini kama ni wewe. Ashura binti yangu, upo hapa?
Ashura alitazama pembeni na kukumbuka taswira ambayo alimsimulia mama yake.
Ashura, kuanzia leo wewe sio binti yangu, nisikuone machoni mwangu.
Alikuwa baba Ashura akimfukuza Ashura. Pembeni alikuwepo mama mnene aliyevalia nguo za gharama akimcheka Ashura.
Binti, nadhani umeelewa, ondoka humu ndani, hutakiwi. Sikia au vipi?
Mama huyo alimwambia Ashura ambaye alikuwa na umri wa miaka 23 kipindi hicho. Ashura alipiga magoti na kumwomba hifadhi baba yake.
Baba, naomba unihifadhi, mimi binti yako, sina pa kwenda mimi. Kumbuka mama yangu umemfukuza, sijui alipo. Nitaenda wapi mimi?
Baba alimshika kwa hasira Ashura na kumnyanyua, kisha akamtandika kofi moja matata na kumfanya Ashura ayumbe. Mwanaharamu mkubwa wewe, hivi unajua kwamba mimi sio baba yako mzazi? Kamtafute mama yako akuambie baba yako alipo. Nimekustiri kama mfanyakazi humu ndani na muda wako umekwisha. Ondoka shenzi wewe. Baba Ashura alimvuta Ashura toka ndani hadi nje, huku mkewe akiwa nyuma yao akimcheka sana Ashura.
Nenda kajiuze tu binti upate pesa za chakula. Hii ndio dunia. Mama yako alijiona mzuri sana, saizi anadanga kwenye madanguro huko. Nenda binti, walau ukapate radhi za mama. Ai, ila nakushauri akikupeleka kwenye madanguro usitumie kinga, upate ukimwi ufe haraka ukapumzike.
Mama huyu alicheka sana, yani alicheka kweli na alisikia burudani sana moyoni mwake. Ashura alitolewa nje ya nyumba huku akiwa analia.
Jamani mpenzi, leo umenifurahisha sana. Nimeamini kweli unanipenda mimi na sio hizo takataka.
Mama alimwambia baba Ashura huku akimpa mabusu bila kikomo.
Usijali, wale hawanihusu mimi. Nipe mapenzi mtoto, mimi ni wako.
Baba Ashura alijisikia vizuri na kumkumbatia mama huyo.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mama.
Ashura alimwambia Mama Najma.
Pole sana binti yangu. Kwa hiyo baada ya hapo ulikwenda wapi? Sikuwa hata na senti mkononi. Ukiangalia nilikuwa na umri mdogo sana. Sikuzoea maisha ya mtaani. Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, kwani sikujua nitakwenda kwa nani ili anisaidie. Niliamua kuanza safari isiyojulikana. Nilitembea na kupishana na watu mbalimbali. Nilionekana dhaifu sana hadi nilipofika jioni nilitokea kwenye soko kubwa pale Kombola. Nilisimama kuangalia watu wakifanya manunuzi yao pale sokoni. Kwa bahati nzuri kuna dada mmoja alikuwa amebeba mizigo mingi sana akihangaika. Samahani, naweza kukusaidia mzigo? Nilimuuliza. Alinitazama kisha akaniuliza, unakwenda wapi? Nilikaa kimya, ndipo nikamuuliza, kwani wewe unaelekea wapi? Naelekea Magogo. Nilitabasamu na nikamwambia, imekuwa bahati hata mimi naelekea huko huko. Aliposikia hivyo akaniuliza tena, kwa unaelekea Magogo mwisho au mwanzo? Hapo nilibahatisha kumwambia mwisho. Alitabasamu na kuniuliza, huna mzigo wowote? Alitabasamu. Nilitabasamu na nikamwambia, sina dada. Alikuwa na viroba vitatu. Nilimsaidia kimoja kikubwa na kuanza safari. Tulifika hadi hapa, na baada ya kumpa mzigo wake akanishukuru na kuniuliza, kwa hiyo unaishi sehemu gani hapa? Nilimtazama na kumwambia, samahani dada, mimi sina pa kwenda, nimefukuzwa na baba yangu. Nilianza kulia, ndipo akaniambia, subiri nikamchukue mwanangu. Alinikaribisha ndani kisha akatoka kwenda nyumba ile pale. Ni baada ya muda alirudi na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 3. Kisha akamlaza kitandani na kuniambia, huyu ni mwanangu, anaitwa Jasmine. Nilitabasamu kisha nikamwambia, mzuri sana. Alitabasamu kisha akaniuliza, kwa nini umefukuzwa na babako? Nilimsimulia kila kitu, ndipo akasema, wazazi wengine hawafai kabisa, pole sana, nitakusaidia kumtafuta mamako. Nilitokwa na machozi kisha nikamkumbatia na kumwambia, asante sana dada. Usijali, mimi naitwa Naya, sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Ashura. Huo ndio ulikuwa mwanzo wetu wa kujuana. Naye alinihifadhi na baada ya muda niliamua kupanga chumba changu hapo jirani kwenye nyumba ya bibi mmoja ambayo ina vyumba viwili. Naye akanishauri nipanunue, sikuwa na pesa, ndipo akaniambia nitalipa kidogo kidogo kila mwezi. Nilimpatia yule bibi 50,000, ni nusu ya pesa ya mshahara wangu. Niliona mshahara wangu nilikuwa napewa kiwandani. Baada ya miaka 5 bibi alinikabidhi nyumba yote na haya ndio makazi yangu.
Mama Najma alijiinamia na kumwambia.
Pole sana binti yangu, ukweli yule sio baba yako, alinioa nikiwa na mimba yako, ila nilimsaliti na kunifukuza. Aliamua kubaki na wewe. Sasa nashangaa kwa nini alikufukuza.
Ashura alimtazama na kumuuliza.
Baba yangu yuko wapi?
Mama Najma alisikitika na kumwambia.
Simjui, nilibakwa na wanaume watatu. Ilikuwa ni usiku, nilikuwa natoka sokoni. Kwa bahati mbaya vibaka walinikamata na kunibaka.
Ashura alishtuka na kumwambia.
Mama, pole sana. Usijali mwanangu. Lakini mama, sasa hivi unaonekana mwenye pesa sana.
Mama alitabasamu na kumwambia.
Ukiwa na akili hakuna kinachoshindikana hapa duniani. Mwanangu, natamani nikuchukue, lakini sina mahali pa kukuweka. Naomba nisaidie kitu kimoja ili uwe tajiri kama mimi, mama yako.
Ashura alimtazama mama yake kwa makini na kumuuliza.
Kitu gani mama? Nataka uniambie alipo Naya. Naya yupo South Africa mama. Vizuri sana, ila nataka ufanye kitu kimoja. Kitu gani mama? Nataka umuue Naya.
Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi ya Nilikupenda Ukanitenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Mtunzi ni Miss MUKHSUMI.
Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve.